Na maisha sasa hivi na unajua kazi zangu hizi za udereva, baada ya likizo fupi nimepewa na bosi wangu huko. Kwa hiyo inanibidi leo hii nimechelewa, utanisamee nimechelewa kukupa taarifa, lakini leo hii inabidi niende kazini, kazi zangu za udereva na safari ya kwenda kupeleka mzigo Kongo. Kwa hiyo naomba uwe makini, na nadhani pia nimependa kusafiri kwenda nchi ya Kongo kwa sababu huko nitapata dawa ile la tatizo letu eh?
Lakini mume wangu, kwa umekuja tu ghafla tu ndo unaniambia eti hivi unaondoka.
Yaani likizo ilikuwa ni ya mwezi mmoja, lakini kutokana tu na ratiba za bosi na unajua ndo kazi nayoitegemea. Lakini pia baby, kule, hebu naomba nisikilize, kule naenda kutafuta dawa kwa ajili ya mtoto, si unajua hatujapata mtoto karibia mwaka wa
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
Mimi mume wangu, na mimi pia nimemisi kuitwa mama, nimeshachoka kila siku. Wenzangu wote wanabeba watoto. Kwa hiyo natafuta dawa mume wangu, kila siku safari haziishi. Mimi nakumisi lakini
Nakupenda sana. Kwa hiyo naomba uniandalie hivi vitu sasa.
nakupenda pia.
Niandalie vitu kabisa nijiandae sababu nimeshaoga kabisa moja kwa moja.
Jésù!
Naomba uniletee begi langu, si unalijua? Usije
Mume wangu kwa namba nakuambia hapo ndo tayari.
Ah, mimi hapa tayari sasa. Nguo za kazi ziko huko manini, kila hebu changamka bwana, changamka.
Ah, lakini wewe.
Inabidi niwahi sasa na niletee begi langu.
Ah.
Leta hilo jeusi. Sasa baby, shika. Hii ni ya matumizi, sawa? Utatumia kama itatokea changamoto yoyote, naomba unijulishe, sawa?
Lakini mume wangu ndo unaondoka hata unikumbatie.
Ah.
Oh my God!
Uwe makini. Kongo huko.
Ila mpenzi wangu mimi nitakumisi.
Ah bwana, naomba uwe cool. Mimi nitakuwa nakupigia. I use my time to call always. Sawa eh? Bye.
Bye baby.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Thank you jamani.
Haya.
Jamani, ngoja nimpigie mpenzi wangu hapa, tamu yangu je nimrudishe leo.
Jesus! Jesus.
Halo.
Mm.
Mambo baby, jamani, tamu yangu nimemisi.
Jésù!
Naomba uje mpenzi wangu. Njoo mume wangu mimi ameondoka, si unajua tena.
Kaondoka kweli?
God have mercy upon us.
Kila siku safari. Njoo bwana tutafute mimi na mtoto. Tuje tumsingizie.
Jésù!
Sije kaona nchoma. Kwa hiyo mwendo wa hapa tu. Hapa. Hapa. Aha. Nafika imeisha. Sasa hivi inafika hapo.
Poa baby. Jamani, basi usichelewe na wewe. Karibu. Umeshafika?
Boni here here. Boni here here. Mm.
Bwana pita.
Uhakika?
Uhakika.
Usije ukanichoma.
Ah, bwana sasa mimi naweza kuchoma lakini.
Nimekitunza hiki.
Unifurahisha mwanangu.
Mm.
Mimi kwa kupiga mswaki.
Ndo kawaida yangu. Ah. Sasa sikia kwanza. Si mtawala ngoja kisimama kwanza chaji kwanza.
Nika.
Mhm. Ah, leo. Leo mwendo wa pale tu, pale tu, pale.
Ndio hapa.
Mm. Arudi.
Bwana arudi, wewe mbona una hofu unaogopa nini?
Nimekitunza shauri yako, na hofu kweli na ukweli.
Yaani lakini ameenda Kongo. Kongo kunambia huko tena.
Kwa leo tutapata mtoto, sio?
Leo mtoto tunapata maana nimeshachoka yani kila siku.
Mm.
Nimwambia mama wangu nataka mtoto. Wewe sio nini nini. Uzazi wenyewe hata hana.
Boni here here. Boni.
Thank you.
Wewe naye mideko yako.
Oh.
Mm. Ah, nini sasa?
Mimi nataka.
Hey!
Hii bomu.
Ndio nataka.
Jésù!
Sina nini.
Unaogopa nini vipi? Nani? Sije kawanoma hapa.
Nani? We nani?
Njoo fungue.
God have mercy upon us.
Hey, wewe.
Nakuja mume wangu, nakuja. Nakuja mume wangu, unajua nilikuwa navaa. Mume wangu.
Oh,
Oh.
kile kitu gani kile? Angalia hapo. Hii nini?
Mimi sijui.
Msiogope. Msiogope.
Usiogope.
Mimi ni malaika Gabriel.
Malaika
Nimetumwa na Roho Mtakatifu
takatifu,
kuja kuwaletea mtoto.
mtoto
Mna tatizo kubwa la mtoto.
Ndio mume wangu, unajua kama kuna tatizo si ya mtoto.
Hivyo basi, nimekuja kwa njia ya miujiza. Nitatokea kwa njia hapo mlangoni.
God have mercy upon us.
Ili agano litimie na ninyi kupata mtoto. Hivyo naomba njia. Naomba njia.
Kubwa babake. Mke wangu.